Mtazamaji, nilikuahidi pia kwamba nitakuletea exclusive recap kuhusiana na msiba wa msanii wa Bongo Flava, huyu ni Old School Spark, ambako kitu kikubwa zaidi tuliweza kushuhudia kifo chake kilitokea siku moja na msanii wa Bongo Movie Mzee Hashim Kambi, yani walipishana tu masaa tarehe 27 siku ya juzi Jumatatu. Sasa tuliweza kuona kwamba wasanii waliweza kuonekana pale kwenye ule msiba kwa ajili ya kutoa pole kwa ajili ya kwa familia, lakini pia sio tu kwa familia bali kuonyesha upendo waliokuwa nao pamoja na msanii mwenzao marehemu Spark. Sasa tunajua kwamba Spark ameshafanya kazi na wasanii tofauti, ukizungumzia Chidi Benz amefanya naye kazi ya ile Usiniache, lakini pia Tundamani na Madii ile Nipe Ripoti, wimbo ambao ulifanya vizuri sana. Yaani ukizungumzia wale watu wa muziki mzuri 2009, 2010, 2011, huwezi kuacha kuwataja hawa watu pamoja na msanii mwenyewe ambaye sasa hivi ni marehemu Spark. Sasa na siku ya leo tayari ameshazikwa, maziko yake yamefanyika pale mkoani Tanga nyumbani kwao. Tunaweza kuona wasanii wengi wakiwa wako kwanza pale nyumbani. Tunaweza kuona kwanza nyumbani, tunaweza kumuona Tundamani, tunaweza kumuona Madii msanii zaidi, MB Dogg pia naye alikuwepo, hata Chidi Benz naye pia alikuwepo, na tuna exclusive naye interview. Ukishuka hapo chini utaiona jinsi alivyofunguka machungu, hasa akiwa anamkumbuka marehemu Spark wakati wa kufanya naye kazi kwa pamoja. Sasa lakini pia hatukuweza kuwaona wasanii wengi, labda tunaweza tukasema wasanii wa Bongo Movie hatukuweza kuwaona msibani. Huenda labda kwa sababu nao walikuwa wana msiba, lakini baada ya msiba vipi, mbona hawakuonekana Tanga? Na sio wote tu, labda tunaweza tukaseme kwamba hata wasanii wa sasa hivi tuseme labda wa kizazi kipya, maana ukishakuwa msanii manake tayari upo kwenye familia ya kina Diamond Platnumz, upo kwenye familia ya kina Rayvanny, upo kwenye familia ya kina Marioo, kina Ruby na wote hao, na tulitegemea tuwaone wakiwa wanamsindikiza mwenzao, lakini kwa bahati mbaya zaidi tuliweza kuona wasanii wachache, tena wale ambao kwa sasa hivi tunaweza kusema hawapo kwenye trending, yani hawapo kwenye kiki kabisa. Ila tuliweza kumuona Queen Masanja, yeye anasema kwamba alimsindikiza kwa sababu alikuwa ni rafiki yake, na anakupa historia kwamba wamesoma wote shule ya Kijitonyama Sekondari, form 1 mpaka form 2 wamesoma wote, na walikuwa wanamuita smart boy kwa sababu alikuwa mzuri sana marehemu Spark by that time. Ilikuwa ni 2010, 2002 mpaka 2003. Unaweza kuona ni umri mrefu sana wameweza kujuana, lakini sio tu kujuana, mpaka safari ya mwisho ilibidi Queen Masanja alitoka msibani kwa Hashim Kambi na kwenda kwenye msiba wa Spark mkoani Tanga. Spark ameacha watoto watano, watatu wakiwa ni wa kike na mmoja akiwa ni mdogo, lakini wawili wa kiume. Lakini pia familia yake pia wameomboleza kwa pamoja. Ukiangalia baba yake ni mlemavu wa macho, lakini wakati anapokea rambi rambi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Paul Christian Makonda, tunaweza kuona anasema kabisa kwamba mimi ni mlemavu, lakini at least nimeweza kumzika mwanangu na mmekuja kunifariji, nimeweza kuwatambua. Kwa hiyo kama aliwashukuru sana. Lakini ukiangalia pia mama yake pia naye wakati anaelezea, exclusive tunayo pia katika hapa hapa YouTube channel yetu, kwamba alikuwa anaelezea kwamba mwanae hakufariki kwamba alikuwa anaumwa, useme kwamba watamuuguza, hapana, bali ni kwamba tu kifo kilimkuta akiwa ametoka kwenye mizunguko yake ya kawaida, akiwa amelala kwenye kiti, basi umauti ulimfika. Na tunasema siku zote kwamba huwezi kuvuka mstari wa Mwenyezi Mungu ambao anakuwa amekupangia hapa duniani. Kikubwa hasa labda mimi ningewashauri wasanii ni kwamba kupendana, wawe wanafuatiliana sana. Unajua sio tu kujuana kwamba kwa sababu mtu ametoa kazi nzuri ina hit mjini, lakini pia hata hao ambao wamesahaulika wa zamani ambao tulikuwa hatuwasikii, sio kwamba wameacha mziki, lakini pia hebu tujitahidi kuwa nao sehemu moja, wajitahidi kuwa wamoja, kwamba Diamond Platnumz akipatwa na tatizo, basi wasanii wa zamani kama vile tulivyoona Tip Top Connection yote hii wakiongozwa na Madee Ali mwenyewe waliweza kwenda msibani, basi tuweze kuwaona pia WCB. Lakini pia Tip Top wakifiwa labda na mwenzao, basi tuone kundi la WCB likitoka au la Next Level, au tuseme labda wakina Marioo, wakina Chino Wanaman, wote hawa waweze kwenda kukimbiliana. Basi ndo hayo tu ambayo yametokea, lakini pia Mungu ailaze roho ya marehemu Spark mahali pema peponi. Amina.